Ametuwezesha na ninaamini ya kuwa amepokea shukurani zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi tunaenda kumtukuza Mungu wa mwanzilishi, maana yeye anapendezwa na sifa zetu. Haleluya. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
I was believing at the beginning.
Sipokei kama nilivyopokea pale kwanza.
I don't receive as I was receiving at the beginning.
Ninayoyapokea na ninayo nisiyoyapokea.
There are things that I'm receiving and there are other things that I'm not receiving.
Yawe ya Mungu, lakini nachagua la kupokea.
Maybe they are godly, but I'm choosing which one to receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Umerudia njia za mataifa.
You have gone back to the ways of the Gentiles.
Na wao
And those ones,
hawana njia mbili mbili mataifa.
they are not two-minded. The Gentiles are not two-minded.
Wakikataa wamekataa.
If they refuse, they have refused.
Utamwona mataifa anaongea mambo mawili mawili.
You'll never see the Gentiles being...
Aseme Yesu ni Bwana
You say Jesus is Lord,
na kutokuokoka pia ni kuzuri.
and salvation is also good.
Lakini unaweza kuona mwongofu ndiye yuko rangi mbili.
But you may see a saved man, he has two colors.
Anasikia aibu kufuata njia ya kuokoka.
He's ashamed of going according to the way of salvation.
Anasikia aibu kuenenda kwa njia ya kimungu.
He's ashamed going in the godly manner.
Anasikia fedheha katikati ya mtaifa.
He's being distressed when he's in the midst of Gentiles.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mtaifa yeye hasikii kujuta, ajute,
But the Gentiles does not regret. For him to regret,
maana amefuata kisicho kimungu.
because he has done something that is not ungodly, not godly,
Basi asikie kujuta hapa moyoni.
so that he may feel regret in his heart.
Si rahisi.
It is not easy for him.
Hata aseme ni heri waongofu.
That he says, blessed are those who are Christians or saved.
Amefanya njia yake ya kimataifa, basi asikie kujuta, asikie ni heri mwongofu.
He has done something that is very Gentile, that he may feel he's regretting more than those who are saved.
Utamuona akijuta mtaifa, lakini mwongofu rahisi ajute,
You'll never see that one to a Gentile. But for a saved man, it's very easy for him to regret.
aseme ni heri mtaifa.
Then he'll say, blessed are those who are Gentiles.
Lakini mtaifa ajute, amefanya lake lisilo la kuokoka, basi asikie aibu mbele za mwongofu.
But the Gentiles to regret, he has done something outside salvation. Then he feels he's ashamed before a saved man.
Ah, si rahisi.
No, it is not easy.
Amen.
Amen.
Lakini rahisi mwongofu ajute kwa kufuata njia ya kuokoka,
But it's very easy for a saved man to regret because of following the way of salvation.
maana ametongozwa na amekataa.
Because maybe you have been seduced and have refused.
Anasikia mimi naonekana ni mpumbavu.
Then you feel that you are seen to be very foolish.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata nimeachiwa kifua wazi, lakini sikumfuata mama yule au mzee yule.
Even the chest has been left open, but I've never gone to that old man or that mother.
Ni rahisi mwongofu kujuta
It is very easy for a saved man to regret other than a Gentile.
kuliko Mkristo, kuliko mtaifa.
Other than a Gentile.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa haya ndiyo maneno haya yanafanya leo waweza kuona tuombeana lile na tuombeana lile na tuombeana lile.
So these are the things which are making us today. You may find that we are praying for each other, that and that.
Inafanana Yesu Kristo amebadilika ndani yake.
But it looks like Jesus Christ has changed.
Maana waongofu wamerudi kujuta.
Because the saved men have gone back to regretting.
Kwa nini wanafuata kuokoka?
Why are they following the ways of salvation?
Kwa nini wameacha ulevi?
Why have they forsaken drunkenness?
Kwa nini hawaendi kwa njia za zinaa?
Why are they not going to the ways of adultery?
Kwa nini wakikoswa na jirani hawamtukani?
Why is it that when they are offended by a neighbor, they don't insult him or to return insult?
Hamregeshei matukano? Anajisikia anaonekana mjinga.
So you feel that you are seen to be a fool.
Na Bwana Yesu alisema achilieni nanyi mtaachiliwa.
And Jesus said you should pardon for you to be pardoned.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mtaifa hajuti,
At the time, a Gentile does not regret.
hajuti.
He does not regret
Hata jioni hafai,
that he sees himself as useless
maana anafuata kisicho cha kuokoka.
because he's doing the ways of the Gentiles.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, hiyo ndiyo njia sasa hiyo.
Now that is the way now.
Ndio sababu Mungu hafanyi kazi
That is the reason God is not working with us
kama tunavyotamani afanye kazi katikati yetu.
as we desire that he may work with us.
Tusomee hiyo waraka wa Petro wa kwanza 4 mstari wa 2 hapo chini.
You read from the first epistle of Peter, chapter 4, verse 2,
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
that he no longer should live the rest of his time in the flesh to the lust of men, but to the will of God.
Endelea hapo chini.
Continue down.
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada za sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu Ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi wakiutukana.
Basi.
That he no longer should live the rest of his time in the flesh to the lust of men, but to the will of God. For the time past of our life may suffice us to have wrought the will of the Gentiles when we walked in the lasciviousness, lust, excess of wine, revelings, banquetings, and abominable adulteries, wherein they think it strange that you ran not with them to the same excess of riot, speaking evil of you.
Amen.
Amen.
Anasema tangu sasa tusienende tena katika njia za mataifa.
He says, beginning now, we should no longer go in the ways of Gentiles.
Inatosha wakati ule wa nyuma ule
It is enough all the time past when you follow the ways of the Gentiles.
mliofuata njia za mataifa. Amen.
Amen.
Sasa msienende tena njia hizo,
Now we should no longer go on those ways,
bali katika mapenzi ya Mungu.
but in the will of God.
Inatosha.
It is enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeishi mtu wa vita nyumbani mwako, inatosha. Mungu anasema.
You have lived a man of fighting in your house. That is enough.
Wanasema enough is enough.
They are saying enough is enough.
Na ni mwongofu mwenyewe useme nitaishi hali hii mpaka lini?
And you are saved man to say, for how long will I live in this way?
Hakuna atakayekuja kuokoa.
There isn't anyone who comes to save you.
Ni wewe useme mimi nitakaa mtu wa vita nyumbani mwangu mpaka lini?
It is you to say, for how long will I be a man of fighting in my house?
Mtu asiyehesabu mwingine bora mpaka lini?
A person who does not esteem the other better, until when?
Uchoke wewe mwenyewe na kile kitaifa.
You personally get tired of that general life.
Nitaishi mtu wa kunung'unika mpaka lini?
For how long will I live a murmuring man?
Mtu wa kulaumu mpaka lini?
A person who is blaming.
Kuokoka mpaka wewe mwenyewe uchague, utake, ukusudie.
Salvation is your own choice. You must be determined.
Amen.
Amen.
Maana Yesu alimaliza kazi.
Because Jesus completed all the work.
Ndio Paulo anasema inatosha.
That's why Paul is saying it is enough.
Inatosha.
It is enough.
Siku za uchungu zinatosha.
The days of bitterness are enough.
Sasa ni wakati wa kupendana, wa kuhesabiana bora, wa kutenda haki.
Now it's a time of loving each other and esteeming each other better, of doing what is right.
Imetosha siku zile za kwanza.
It is enough for the time past.